Kwale uliogharimu shilingi milioni 50. Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki alisema kwamba mazingira mazuri ya kazi huboresha tija ya maafisa wa umma na kuwapa heshima wananchi wanapopata huduma za serikali. Afisi hizo zitatoa makao ya naibu kamishna pamoja na viongozi wakuu wa gatuzi katika idara mbalimbali za serikali ikiwemo ya vijana, usajili wa watu, usajili wa vyeti vya kuzaliwa na vifo, elimu, bila kusahau afisi za watu wanaoishi na ulemavu.
Good morning, sir.
Good morning, Sub-County Commander.
Morning, sir. Unajua this is part of the Taru Desert.
The fight against alcoholism, against narcotic drugs and substance abuse. Please take that war seriously. It's going to be a permanent war until we rid our country from the dangers of drugs and substance abuse. Of this place will be able to get services here and not travel far, because Kinango constituency is a very, very large constituency, and that was the basis of splitting the Kinango into two sub-counties.